Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mechi ya leo ni match tunafurahi sana, ya kwanza kumaliza ligi. Wakati nalifanya briefing ya mechi nikamwambia wachezaji wangu antuka, nawashukuru sana, nawashukuru sana ile mliofanya. Hata mimi mwenyewe sikuamini kama mnaweza fikia hapa leo. Azam timu nzuri, timu kubwa. Simba timu nzuri, timu kubwa. Na kwangu mie wale wote tunamaliza mbele yao, kufatana na gisi kocha anasema ligi inaendeshwa, nadhani kama ukahesabia ubovu walitufanya, mabitu walifanya, mambo walisaidia wengine, tunamaliza ligi wa kwanza, wa kwanza bila hata msaada moja, hakuna hata kitu moja tulisaidiwa. Na ile ndio naambia wachezaji wangu leo ku briefing, mnaweza kutoka mabega juu, mnatoka mabega juu. Na ya pili nikawaambia, mnajua tulifanya pre-season wiki mbili Morogoro, tunafanya wiki mbili, siaona haka duniani timu ni bahati, sijui kama ni bahati, tunafanya pre-season wiki mbili na unaanza ligi. Na nilikuwa najua tu kutakuwa kipindi yenyewe tutashuka sana na itakuwa ngumu sana kwetu. Na ila tukafanya mechi 20, tukawina mechi 19, tukafanya draw moja na Simba. Na tokea ile siku pale kipindi ya kwanza inaanza, tunaanza match yetu Shinyanga, tunawina match ya kwanza ya ligi. Ya kipindi ya pili tunakuwa na match 20, draw moja, tunacheza match 22. Pale sasa ndio mpango ulianza. Hao watu hawa tutafanya namna gani? Ndio pale sasa mpango ukaanza kwa mechi ya Stand. Nikamwambia wachezaji wangu leo hamuna chochote. Leo nikamwambia mechi ya urafiki, sipende tuombe, tusali Mwenyezi Mungu awasaidie, hata mchezaji mmoja asitoke kuumia leo, mcheze free. Nalifanya briefing bila karatasi, bila karatasi, nasema tu na kinywa, kona fulani utakuwa hapa, fulani utakuwa hapa, basi hakukuwa instruction yoyote. Haya, asema fanye hivi mfanye hivi, nikamwambia tu mjifurahishe, mcheze jinsi mnapenda, na mkajionea ilikuwa macho ya kirafiki, hakuna determination, hakuna ile nani wanaita spirit ya Makambo iko mbele ya goli, anakuya sasa vile anataka ondiria, anaamuka, mnipatie kofi. Afika tu anapiga kisha anapenda. Miniti 20 tuko na moja kwa moja mara mbili na goalkeeper mara mbili. Donc inaonyesha tu kama ni mechi ya haikukuwa na faida yoyote. Sijue sababu gani mtu wote angejitolea sana kwa kushinda. Kwa sababu ilikuwa na faida, inafaa uende final ya FA na confiance. Hauwezi enda final ya FA wanakupiga na nani Yanga. Kwa sababu ilikuwa na faida. Mekwetu sie ilikuwa referee fanya mbio basi mechi ishi niende aeroport. Kwangu ilikuwa ni vile. Na wachezaji wangu mkichwa wao ilikuwa vile. Haraka haraka kila mara namwambia inabakia ngapi, inabakia ngapi. Donc ilionyesha kama sie kwetu haikukuwa lazima kunana ya kufanya yoyote, kujiumiza, kujitolea. Mechi ya ngumu sana ni mechi tulicheza na Simba kipindi ya kwanza.
Ile duru la kwanza ile mtoka bila bila.
Ile na ile sababu mtikana nasema ilikuwa nguvu. Ilikuwa mechi ya tano. Tulikuwa tunatoka tunawina mechi 4, mechi ya tano tukacheza na Simba. Na ile woga nalikuwa nayo. Unajua woga nalikuwa nayo. Timu gani duniani inaweza kucheza ligi bila kufanya pre-season wiki 5? Haikwake. Sasa ile tulifanya wiki 2, ndio kwa nipatia woga. Na kwa hapa leo tunaweza kupigwa 7, 6. Unaona? Juu physique hauko tayari juu au kufanya chochote. Ile wiki 2 utatumika nani endurance namna gani? Utatumika puissance namna gani? Hakuna.
Donc ile ndio naliona kama mechi tulifanya tuliteseka sana, na hii ingine tokea wale safi sana. Wachezaji hawa wane mbele ya kuenea saa 8, saa 8 naondoka naenda, na wengine watatu wanasanya kesho 7, na wao wa nje hapa wa katikati wa ndani wao tulishasikizana nao, naisha leta ile wanaita favor. Favor ni kusema muwasaini. Unasikia? Donc siku mbili hii watu 11 wanasaini.
Foreigner watakuwa ngapi?
Wa nani? Foreigner njoni watakuwa 8.
Foreigner, wachezaji wa kigeni, wachezaji wa kigeni.
8.
Wazao wanne.
8 njo 8. Ya.
Utaacha wangapi?
Kuacha wapi? Kutimu yangu 19 contract inamalizika, 15 contract ingali. Nadhani naweza kuacha wote na naweza kafukuza wote.
Kwa nini? Kwa nini?
Eh?
Kwa nini na
Sababu tu inafuatana na nikaamuka asubuhi, huyu bwana nimwacha, namwacha. Nikaamuka asubuhi, huyu anaondoka, anaondoka. Ila wanadai watalipwa. Watalipwa. Watalipwa.
Mwalimu, hebu tuweke wazi, kulikuwa na mvutano kati ya beki wenu wakati Kevin Yondan.
Beti gani? Kevin.
Kulikuwa na mvutano hapo katikati akitaka kuwa kulikuwa maelewano yalikuwa sio mazuri sana.
Mvutano njoo nini? Ye
Misunderstanding.
conflict. Ye na nani? Conflict na nani?
Inaelezwa alikuwa hajafika kempu kwa mazoezi kwa wakati, ikasemekana huenda akaondoka. Tuweke wazi, akaondoka Yanga.
Akaondoka. Oh, wakati gani? Aliondoka wakati gani?
Sasa ndio tuweke wazi.
Hii mwaka au hapa mwisho wa ligi?
Mwisho wa ligi anasemekana anaweza akaondoka Yanga kwenye usajili.
Kevin kama anaondoka sinaleta mwingine tena mzuri. Mimi siwezi lilia mchezaji ajibu akaondoka, naondoka naleta mwingine. Kevin akaondoka, naondoka naleta mwingine mzuri, sawa yeye. Sina nani, mimi sina mchezaji mmoja anashindia wengine wote. Makambo anaondoka. Mungu mtono yule atakuya. Kevin anaondoka, anaondoka. Ajibu akaondoka, anaondoka. Mwe mnalilia kwa wachezaji, mimi siwezi lilia mchezaji. Wachezaji duniani kuna wachezaji wazuri wengi sana. Sana. Kevin kama aliwaambia nyie, mimi hakuniambia, mimi nasimulia na Kevin kila siku. Nasimulia na Kevin kila siku magumu yake, anakuwa ananiambia matatizo yake. Tunasimulia vizuri. Mais siasikia yake ile mambo mwa mnaambia Kevin alisema akaondoka. Mwe mko na uongo sana. Mnasikia? Mnasema uongo sana. Kila mara utasikia huyu. Mliandika hapa wiki kama 3 4 Bangala AS Vita Club. Mwe mnamjua Bangala? Kabananga anacheza kule Turkish. Mwe mnaandika hapa, mnatosha picha Kabananga anakuya Yanga. Mnaandika Ben Malango. Anapokea 10,000 kunani TP Mazembe. Mnatosha picha Ben Malango anakuya nani? Si njoo na mambo ya Kevin na ya Yondani. Nao ni ya ovyo tu. Kevin hawezi ondoka Yanga. Kevin atakufa Yanga.
Mwalimu ujao ndo atakuwa na nafasi hii.
Hapana. Alivala leo tu sababu sikuona tena mtu mwingine ndani ya experience wa kumpatia kapiteni. Ile siku nalimpa Boban. Angecheza leo ningempa, ungeniuliza tena Boban msimu itakuwa kapiteni. No, ni Papinjo naona saa yeye iko na ile experience. Wengine wote hawasemaki, kimya kimya. Meme ku placement kuambia mwenzake attention nguo ya nyuma Chishiro anaenda kamata, hawaseme.
Na mwalimu labda ajibu yupo kwenye mipango yako ya msimu ujao.
Ajibu sina hata mchezaji mmoja mmoja kwa mpango wangu. Sina niliwaambia hapa naweza nikafukuza wote na nikaleta wengine wa mpya, na kweli hakuna mchezaji mmoja kwa mpango wangu. Mimi niko na list ya kusema kama hawa wote mnaweza kuwakatoa, hawa wote mnaweza kuwaacha, na tunaongeza wengine.
Mwalimu, tunaaminishwa kwamba Yanga haina pesa.
Haina pesa. Naye kwambia.
Yaani tunaaminishwa hivyo kwamba Yanga haina pesa.
Wanawaambia vile.
Lakini wewe unasema kwamba una uwezo wa kufukuza wachezaji wote na kuleta wachezaji wengine.
Yeah.
Jeuri hiyo unaipata wapi?
Si watu wanaweza kucheza wengine. Hapa si walicheza bila kulipwa. Kuna wengine wanaweza kuwa wakacheza bila kulipwa.
Subscribe MCL Digital.